Haya. Haya.
Huyo ndio chama ni mara.
Haya. Order. Nataka nikisema ODM unasema tuko tayari. ODM.
Tuko tayari.
Na nikisema ODM mara mbili unasema ongeringo. ODM.
Tuko tayari.
Hatujaanza mzuri. Tukisema ya kwanza ODM tuko tayari. ODM ongeringo.
Tayari.
ODM.
Ongeringo.
ODM.
Ongeringo.
Kwa majina naitwa Bernard Miruka. Mimi ndio ODM Nakuru County Chairman. Mimi sina mambo mingi, lakini niko na mambo ngapi? Mbili. Ya kwanza, hii message inaenda kwa wafuasi yoyote ambaye ni wa ODM. Ya kwanza, lazima tukue na upendo. Lazima tupendane each others. Last year tulianza election ya polling stations, tukakuja this year tukaanza ward, tukakuja paka kwa constituency level. Iko baadhi ya wengine ambaye wali file case kotini. Mnasikia? Wali file case kwa kotini. Ilienda Nairobi, kesi ikafanyika, ikapatikana wana nini? Evidence. Saa hii ikasemekana Okiki ndio chairman ya Nakuru Town West. Ni Joseph nani, what do you call that? Nini vice yako? Vice ni Anyona, Peter Anyona. Secretary ni Obwogo. So entire Nakuru Town West we have full office ambaye iko intact. Ukienda East the same, ukienda Naivasha the same, ukienda Molo the same. Ile election imebaki for county level. As we are speaking now, there are some individual people ambao walisanyana wawili watatu. Eh? Na mimi napeana warning as a chairman of the county. Huwa tunanyamazaga tukitaka tukue na amani, lakini ukiona vile unaenda hivyo, tumekupatia, tutakufukuza 1 hour, hata mali uko hapo utakuwa. Utakuwa hata kama unapewa pesa, siku yako iko karibu. Na ukiona tumerudi tena tukae chini hivi tukizungumza, siku yako iko karibuni kabisa. Tunakupatia warning. Huwezi chukua mali ya party unakanyaga chini na ambapo unasema umekaa kwa party for 50 years na hakuna development.
Una.
Inatakana kama wewe ni chairman for 15 years, inatakana tukuwe na 6 wards na 1 parliament kwa Nakuru Town West. Na kwa saa hii hakuna hata moja, tuko na only one. Sio inamaanisha tunarudi nyuma?
Tunarudi nyuma.
As we are speaking now, under leadership ya Ezron Okiki, tunapatia mandate ili a recruit watu waje kwa party so that tujenge party as a team. Kwa hayo machache wenzetu, ODM.
Tuko tayari.
ODM.
Tuko tayari.
Asanteni.
Lakini tunapeana onyo. Tunajua ya kwamba Omwembe na genge ingine kidogo tu, kidogo tu, kesho mtaona wakivalishwa kofia ya chama ingine ambayo imekuja juu. Hata kuna fununu ya kwamba walitumiwa 200,000 ili wakuje waharibu ODM, ndio kesho mtaona wakipewa kofia. Wapende kabisa. Wangapi wanasema Omwembe apende kabisa? Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Hatujambo sana.
Hamjambo?
Hatujambo sana.
Siku ya leo ni siku ya furaha kwa ajili ya kwamba wanachama wa ODM wamekuja kwa fujo kukemea kitendo ambaye ilifanyika. Kwa majina naitwa Okiki, ndio chairman wa eneo ya Nakuru Town West Constituency.
Simba, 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 Simba.
Nikianza ODM tuliweza kupata mbunge 2013 Nakuru Town West, na hiyo ilikuwa ni ya kusaidia watu wa Nakuru Town West.
ODM iko na wafuasi ambaye ni wengi kuliko sehemu yeyote ya Nakuru mzima. Na hii umaarufu ya chama imekuwa kutoka 2013 mpaka wakati huu tuko saa hii. Na tumekuwa na shida, tumekuwa na ugonjwa. Tulipopoteza mbunge wa eneo la Nakuru, aliapa ya kwamba lazima amalize kitu inaitwa ODM. Na kama wafuasi wa ODM tulikaa ngumu, alirecruit watu wake, wamekuwa wakitusumbua kwa chama, na saa hii tulisema ya kwamba hata kama atafanya nini, tumehakikisha ya kwamba chama cha ODM iko imara. 2016 wakati ambapo maandamano iliitishwa, ya Isaac Hassan must go, tulitoka kama wana ODM na tukaenda maandamano. Wanaotusumbua kwa chama saa hii ndio walikuwa wanaonyesha polisi mahali tuko ndio tushikwe.
Wakuenda wasaliti,
Wasaliti mbaya mbovu. Na chama cha ODM iko imara. Tumejua tumekuwa na wasaliti na wamekuwa wakipata nguvu ya mbunge wa eneo ya Nakuru West. Na raundi tulisema mchezo ya panya inakuisha, na tukahakikisha ya kwamba paka yote tunafukuza ambayo imekuwa ikitusumbua kwa chama.
kuna paka yote tunafukuza, paka iende, paka iende, paka iende.
Na tulipofukuza paka, paka juzi alienda kwa mbunge akapewa 30,000 wakuje waharibu jina ya chama.
Sema ukweli.
Na walipokuja muliona mwenye anajifanya ati ni chairman akawa anakanyaga kofia ya ODM.
Ndio maana anataka kuwa chama
Na chama ambaye tuko naye ni ODM na iko na nguvu. Na kwa siku ya leo tunasema hiyo kitendo alifanya ni kitendo mbaya, na hata inafaa kama ingewezekana achukuliwe hatua. Huwezi claim ulikuwa chama na unafanya kitendo kama hiyo juu ya shilingi 30,000. Na tunajua ya kwamba hata hii alifanya juu unajua ya kwamba anaenda kwa chama ingine. Kesho mtaona akivikwa kofia ya chama ingine.
ngine.
So angetoka tu kama mtu binafsi, angekuja kuharibu sura ya ODM, na hakuharibu.
ODM.
Saa hii ndio ODM tunaenda kutengeneza mzuri. Hata sababu ya watu kukerwa na ODM ni tabia yao, juu walikuwa wamevaa ngozi ya kondoo na ni mbwa mwitu.
Ndio hiyo inaonekana sasa.
Sasa kutoka leo ninaomba chama cha ODM iko na sura ya Wakenya wote. Waluya wako ndani ya chama. Ukiangalia Sifuna ni Mluya, Oparanya ni Mluya, kabila zote ziko kwa ODM. Simba Arati ni Mkisii. Tuko na kabila yote kwa chama cha ODM. Kwa hivyo Mwembe anapo claim ya kwamba alitoka chama, ametoka kama Omwembe, ametoka kama Omwembe.
Kama mwembe kabisa
Na waliodanganywa wafuate yeye pia. Please, tunawasihi ya kwamba mulifanya bila kujua lengo la Omwembe. Tunaomba ya kwamba hamuna hatia. Chama ilisema ya kwamba tukae pamoja, na ile sauti ya chama, hiyo sauti ya chama ilisema ya kwamba tukuje pamoja tuongee. Bado tunafungua mlango, tunataka chama iweze kupata umaarufu. Kwa hivyo wenye walidhani ya kwamba sisi hatutafanya kitu, tunawaomba mkuje pamoja, tuongee, tutengeneze chama ili 2027 si tutakuwa mahali.
kabisa,
Lakini tunapeana onyo, tunajua ya kwamba Omwembe na genge ingine kidogo tu kidogo tu, kesho mtaona wakivalishwa kofia ya chama ingine ambayo imekuja juu.
walishe tu wako
Hata kuna fununu ya kwamba walitumiwa 200,000 ili wakuje waharibu ODM, ndio kesho mtaona wakipewa kofia. Wapende kabisa. Wangapi wanasema Omwembe apende kabisa? Na wangapi wanasema ODM iko na umaarufu? Wangapi Wanasema ODM iko maarufu. Haya, so kutoka leo watu wa ODM mpaka headquarters kila eneo wajue ya kwamba chama cha ODM iko imara, na raundi ndio ODM itakuwa na nguvu juu aliyekuwa anatusumbua kwa chama tabia yake imeonekana wazi na tuko salama. Kwa hivyo ODM isiwe na wasiwasi, Nakuru tutakuwa na hata viti mingi kupitia ODM. Bwana aweze kuwabariki.
ODM, ODM, ODM. Kwa majina anaitwa Peter Anyona, Vice Chair ODM Nakuru Town West Constituency. Niko na mambo mawili tu. La kwanza ni chama chetu cha ODM. Chama chetu cha ODM kiko na msingi Kenya mzima. Hapa Nakuru Town West especially ndio msingi muhimu hapa ndani ya Rift Valley. Kwa hivyo tukipata kwamba kuna wachache wawili ambao wamenunuliwa kukuja kufanya ambayo matendo yanaonekana kudhalilisha watu wa Nakuru Town West especially ODM, inakuwa ni aibu kubwa. Kwa hawa tunawajua tangu kitambo, walikuwa vibaraka, tabia yao imejionyesha hadharani, so it was only a time bomb, walikuwa watoke. Jambo lingine la pili, sisi tunataka kusema kwamba baba wetu Raila Amolo Odinga bado ni kiongozi wetu wa ODM, na yale anayotuambia kama wafuasi wake ni lazima tusikie, tutii, maana ameona. There is no way utakaweza kupigana na mtu kama hujui amejipanga aje pale ndani. Kwa hivyo mpango wa baba bila amejipanga, tunatulia kama wananchi, tunafuata mambo yake. Ambaye anaenda kinyume, huyo sio mfuasi wa ODM. Maadili yetu ni kusikiza baba, ameangalia pale the 10 agendas, among them cost of living lazima ikuwe improved, na haiwezi kuwa improved tukipigana. Tutakuwa tunashirikiana, tuangalie hawa wenzetu wanataka aje, the 5, the 10 agendas ikamilishwe, alafu 2027 ikikuja tutasema baba atatuambia njia. That is all. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni kukashifu kabisa ile ujinga ilifanyika ya kuweza kuchoma attires za ODM. It was very wrong, na to say the least, hapo ndio akili yao imekuwa imefika. Watu wakiwa werevu hawezi fanya kile walitenda. Asanteni.
Jina yangu ni Frederick Ooro Juma, Bunge la Wananchi Nakuru County. Kwa leo tumesimama hapa tukikera maneno ya jana ilifanyika, ati wengine wanaenda kukanyaga kofia ya ODM ati wamewacha ODM. ODM bado sisi tuko imara na tuko ndani na tuko kabisa. Wewe ukienda mahali unaenda kujitangaza ati wewe ndio chairman, hakuna uongozi inalazimishwa. Hata saa hii tuko na mwenyekiti hapa aling'ang'ania kiti lakini alishindwa. Hata saa hii bado hajaenda kutupa maneno pande hii na pande hii, ama kuenda kukanyaga kofia ya ODM ati yako na hasira. Kwa maneno ilifanyika jana, leo tumesimama hapa tukikera hiyo maneno, ni maneno mbaya. Mimi kama chairman wa vijana Shabab County, Shabab Ward, tuko na chairman tuko na mbunge wetu mtarajiwa Mr. Hezron Okiki. Okiki ndio mbunge wetu saa hii tunatarajia kwa kaunti yetu hii, sababu Okiki ni mtu wingine, ni mtu mwenye ako na roho mzuri na watu. Okiki ako na roho mzuri na watu, na huyo ndio mbunge mwenye tutasimama na yeye kidete 2027. Saa hii hatupingi mtu na amependa chama, ni mtu simba wa ODM. Watu kama wewe chairman, ulisema wewe ni chairman na ulitolewa kwenye ofisi. Ni kwa nini ulitolewa alafu baadaye unakuja kuleta corruption mingi? Wewe enda na utaenda we mwenyewe peke yako, na ukienda na jamii yako, enda na jamii. Sisi jamii wa Jaluo tumesimama na ODM. ODM ndio chama yetu imara, imara tena sana. Asanteni sana.